Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tupo kwenye maombolezo. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limepatwa na msiba mkubwa sana wa kuondokewa na mtu muhimu sana, mchungaji muhimu sana, Mchungaji Jonas Petro Mkoba. Kama tunavyojua kwamba Mchungaji Mkoba mbali tu ya kwamba alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya elimu na mbali ya kuwa alikuwa ni mkuu wa chuo cha CBC Central Bible College pale Dodoma, lakini pia amewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya CS, idara ya vijana. Sasa nimekutana na niko bado nakutana na watu mbalimbali ambao wameshawahi kufanya kazi chini ya uongozi wake au wakati ule ambapo mtumishi wa Mungu marehemu Mchungaji Jonas Petro Mkoba alikuwa ni mkurugenzi wa idara na wakafanikiwa kufanya kazi chini yao. Wana mambo machache ya kuweza kuzungumza au kumzungumzia mtumishi wa Mungu huyo. Niko na mtumishi wa Mungu na yeye atajitambulisha mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina yako ni nani na wewe ni nani?
Amina. Majina yangu naitwa Gordon Mwaikela. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya vijana CS katika jimbo la Mashariki Kati Kusini linaloongozwa na Dr. Lawrence Kameta.
Niko na mkurugenzi wa CS jimbo la Mashariki Kati Kusini, Mr. Gordon Mwaikela kama alivyojitambulisha mwenyewe. Mr. Gordon mkurugenzi, idara kanisa, taasisi ya TAG ipo kwenye wakati fulani ambao ni mgumu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yake tumeweza kuondokewa na aliyewahi kuwa mkurugenzi wa idara hii ya CS taifa, Mchungaji Jonas Petro Mkoba. Wewe kama mkurugenzi unamfahamu vipi Mchungaji Mkoba, marehemu Mkoba?
Amina. Ya, kwa upande wangu marehemu mchungaji Jonas Mkoba nimemfahamu akiwa mkurugenzi wetu wa idara ya vijana taifa, na kipindi kile mimi nilikuwa mkurugenzi wa section ambayo ilikuwa ni section ya Ilala pamoja na Kisarawe, na ninakumbuka aliingia kwenye uongozi mwaka 2007. Aliongoza kwa muda wa mwaka mmoja, 2007 mpaka 2008. Na kikubwa zaidi ninachomkumbuka yule mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu mwenye vision kubwa, alikuwa ni mtu mwenye maono makubwa, na alikuwa ni mtu ambaye akimwamini Mungu kwa jambo fulani haliwezi kushindikana. Na niseme tu kwamba kwa ule mwaka mmoja aliamsha hisia nyingi sana za vijana katika kiuchumi. Na nakumbuka kwenye mkutano wake mmoja mkuu uliofanyika Bwawani mwaka 2007 kama sikosei, kwa mwezi wa 11, kwa mkutano mkuu wa viongozi, na akatuambia mambo mengi makubwa. Akasema kama sisi kama vijana ni lazima tuwe na mambo makubwa. Akasema sisi kama vijana tunaweza kununua ndege, tunaweza kuwa na viwanda, tunaweza kuwa na mabasi ya mikoani. Kwa akatuamsha sana vijana, na vijana akaamka akashangilia sana. Akasema kijana, huna sababu ya kuishi maisha ya shida, kulalamika. Yote yanawezekana kwa kijana, tunaye Mungu mkubwa. Kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mipango, na ule mkutano mkuu aliuhamasisha. Nakumbuka kuna siku aliwahi kutufundisha somo la uhamasishaji, kiongozi mhamasishaji. Ilikuwa ni somo zuri sana, namna kufikisha ujumbe kwa watu unaowaongoza, kwamba unafikisha katika mudi gani, napotoka imetoka ngazi za juu au nyinyi wenyewe kama kamati, iwe ni tawi iwe ni section, mnapelekaje. Kwa hiyo tufundisha somo zuri sana. Na yule bwana hakuwa tu mtu wa nadharia, lakini kwa vitendo. Kumbuka ule mkutano mkuu wa Bwawani ulikuwa ni mkutano mkubwa, watu walikuwa ni wengi, lakini utawala pia ulikuwa ni mzuri. Hatukupata malalamiko, kila kitu kienda vizuri. Kwa hiyo yule bwana anamkumbuka sana kutokana na mikakati na mipango. Alikuwa ni mtu mwenye mikakati mikubwa mikubwa, na ninaamini kama singehamishiwa idara ya elimu, huenda mpaka sasa ningeweza kuwa na ndege, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alivyotuweka sawa na sisi tulikuwa na inawezekana kabisa. Akatutoa kutoka kwenye kutowezekana akatuingiza kuwezekana kwa mambo yote. Kwa yule bwana msiba wake umegusa sana mioyo pia ya vijana sana waliofanya kazi pamoja naye. Hata mimi mwenyewe binafsi kwa kweli yule msiba umenigusa, kwa sababu namfahamu yule mtu, tumekuwa naye kwenye makongamano, kwenye semina mbalimbali. Alikuwa ni mtu ambaye katika ufundishaji anasimama na kweli ya Biblia. Alikuwa hana longolongo, hana kupindisha, anasimama na kweli ya Biblia ili wewe uchague kwenda mbele au kurudi nyuma.
Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mtangazaji, marehemu mchungaji Mkoba namfahamu katika mazingira hayo. Amena.
Marehemu mchungaji Mkoba ametumika mwaka mmoja tu, lakini inaonekana kama ule mwaka ulikuwa mwaka wenye matokeo makubwa sana. Nini haswa kilikuwa nyuma yake, wewe kama mkurugenzi, ambacho unaweza ukanotice kwa haraka haraka?
Amena. Marehemu mchungaji Mkoba kwanza alipoingia kwenye uongozi akatupa shuhuda, maana alianzia kuwa mwenyekiti wa tawi kule kwao. Kwa akatoka kwanza kutupa shuhuda alipokuwa mwenyekiti wa tawi alifanya mambo gani, na tawi aliyokuwa anaongoza alikuwa ni tawi ambao alikuwa ni kama aliorganize wale watu, wakaweka mikakati, wakaanza kuinuka kiuchumi, wakaanza kuchoma mikaa na shughuli mbalimbali, na kweli wakafika na yeye mwenyewe mara zote alikuwa anakuwa mstari wa mbele. Yeye hakuwa mtu wa kuagiza amekaa pembeni, alikuwa anakuwa mstari wa mbele. Kwa akatupa shuhuda jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele na kufanikisha katika kila analolipanga. Na alipoingia kuwa mkurugenzi wa section, vivyo hivyo akaorganize section, wakafanya mambo makubwa, kila alipopita aliacha alama. Kwa ile sasa ikatuondolea mashaka kwamba huenda tu ni moto wa mabua. Tukajua huyu mtumishi ana kitu. Kwa tukishikamana naye na kweli jambo la ajabu litatokea. Na mimi binafsi ilipofika kwenye section yangu nikaondoka na moto ule kwamba jamaa anaweza kufanya mambo makubwa. Na ninakumbuka section yangu kipindi kile mwaka uliofuata iliongoza, ilikuwa ni utendaji kitaifa. Iliongoza na nikapewa zawadi ya t-shirt.
Wakati ule.
Lakini mimi binafsi alinipa hamasa kubwa sana. Mimi napenda watu ambao wamenyosha mambo na wanasimamia na matokeo yanaonekana. Kwa ni mtu ambaye anapenda kuangalia matokeo zaidi kuliko nadharia. Kwa mimi namkumbuka vizuri sana, na kwa kweli kwa Mungu hakuna pengo, lakini sema tu kwamba alifanya kazi kwa kipindi chake na amemaliza.
Watu wengi sana wanaozungumzia kambi kubwa ambayo ilifanyika Bwawani. Nini hasa cha ziada kilifanyika wakati huo ambacho wakurugenzi wengi hawezi kukisahau kilichotokea pale Bwawani?
Ya, pale Bwawani kwanza ilikuwa ni setup ya lile kambi. Kama nilivyosema kwanza, kuanzia maandalizi. Kama nasema yule bwana alikuwa hana ubabaishaji. Kwa hiyo ukishapewa task na anahakikisha kwamba hiyo task unaifanya kama ambavyo upewa maelekezo. Kwa kila mtu kwa eneo lake alilopanga, kama kamati ya mapokezi walisema kwa nafasi yao. Wale wenyeji pewa majukumu wakasema, na alikuwa anafuatiliwa mara kama anahitaji mrejesho ya kile ambacho kwa mpaka dakika ya mwisho kwa anafanya mpaka dakika ya mwisho maandalizi yanaendaje. Kwa hiyo tulipofika mahali pale kuta kila kitu kiko kwenye mpango. Kwa tukuona tatizo lolote, kwa sababu alikuwa kila kitu kwenye mpango. Kwa ile kambi iliacha matokeo makubwa sana. Watu walipotoka pale kwa walibarikiwa, watu walikula vizuri, watu walilala mahali pazuri, kila kitu. Na watu walitoka hata kama walikuwa na mapungufu machache, lakini kutokana na ile hamasa ya mkutano na jinsi ambavyo watu wabarikiwa, aliandaa walimu wazuri, kwa kweli ile kambi kwa waliokuwepo hakuna ambaye anaweza kasahau. Hata leo kuna mtu alikuwa anampigia namkumbusha yuko kule Kinondoni, rafiki yangu Gwambene. Naye akakiri akasema, bwana, kwa kweli mwekele ile kambi ilikuwa na tofauti. Kwa hiyo watu wengi tunamkumbuka kutokana na utendaji kazi wake. Na alipoenda idara ya elimu, na kwa kuwa ni baba askofu amemchukua, kwa tulikuwa hatuna maneno, lakini kimsingi kama alikuwa anapiga kura tungesema tunaomba baki kwanza. Lakini tukajua basi ni kipindi ambacho baba aliona asimame kwa nafasi yake, tukapokea mkurugenzi mwingine. Amena.
Huyu ni mkurugenzi wa CAs jimbo la Mashariki Kusini na anaelezea kwa ufupi tu namna ambavyo alimfahamu marehemu mchungaji Jonas Petro Mkoba. Ameelezea kazi mbalimbali ambazo amezifanya, namna ambavyo alikuwa mtu wa kunyosha mambo, kusimamia misimamo na kuhakikisha idara ya CAs kitaifa ikienda vizuri au idara ya CAs kwa ujumla ikienda vizuri. Mkurugenzi, nimepita kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali, nimeona wakurugenzi wengi wa CAs ni kama vile wameumia sana kwa msiba huu wa mchungaji Mkoba. Wewe kama mkurugenzi una lipi la kujifunza haswa kutokea kwa marehemu mchungaji Mkoba?
Amena. Ya, mimi jambo ambalo nimejifunza kwa mchungaji Mkoba kama nilivyosema ni ule utendaji wake na kusimamia mambo na kuyafuatilia. Alikuwa sio mtu wa matangazo tu. Alikuwa akitangaza jambo anafuatilia.
Akikupa task mkurugenzi wa section kwa jimbo fulani, aka kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Baada ya pale unajua atafuatilia aone umefanyaje. Kwa hilo mimi nilipenda, na hata kwenye uongozi wangu nalifanikisha panga, tukishapanga mambo nasimamia. Kwa hiyo hilo inakuwa inanisaidia, na wewe mwenyewe uko jimboni kwangu kuona jinsi ambavyo tunakwenda katika semina, mikesha, mambo mbalimbali. Kwa ni yale ambayo nakuwa nikishayapanga tunayafuatilia. Jamani, tunataka katika kesha utakuwa hivi na hiki, hiki hatutaki, hii takataka hatuitaki, hiki hatuitaki, tunasimamia mambo yanakwenda. Kwa pia unaona jinsi ambavyo unapoenda pia kwenye semina elekezi kwenye section, kwa ni yale ambayo tunayapanga kwenye bodi ya jimbo tunaowaelekeza. Pia unapopita kwenye ziara kwenye section tunafuatilia, je, yale tuliyokubaliana yanafanyika huko? Kwa unapoona kwamba kuna tatizo nasema pale pale. Mimi sisubiri nikaseme kesho, pale panamwambia bwana samahani, nakuomba kidogo hapa na hapa na hapa, mkurugenzi hapajakaa vizuri. Pale pale, wala sisubiri hata kesho. Kwa hiyo kwa busara lakini na kwa upendo, sifanyi kumdhalilisha mtu, namuita pembeni namweleza hiki na hiki na hiki rekebisha. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia nijifunza kwamba kanasema bwana kwenye CS hatuhitaji pia kupigana chemba, kuna mtu mweleze ukweli. Hii ni idara ya vijana na tupo kwa ajili ya kukwazana, tupo kwa ajili ya kuambiana ukweli ili kazi ya Mungu isonge mbele. Amena.
Mkurugenzi, nilikuwa nauliza swali kwamba wakati wa makongamano ya kipindi kile, makambi yalikuwa yanafanyika wakati ule ambapo mkurugenzi alikuwa ni marehemu Mkoba. Najua alikuwa tu mwaka mmoja ambao alisimamia. Kuna tofauti wote kati ya makambi ya kipindi kile, makongamano ya kipindi kile na ya sasa?
Amena. Ya kimsingi siwezi kusema kulikuwa na utofauti kwa sababu kile kipindi kuna makongamano mazuri sana na yenye matokeo mazuri. Lakini kumbuka tunakuwa utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo pamoja na uzuri wa kipindi kile yakawa sababu sasa ya viongozi wanaofuata kuweza kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa na mwendelezo kutokana na msingi mzuri walioweka wale viongozi. Sasa hivi tumeendelea kwenda mbele zaidi. Kwa kama kongamano mazuri ambayo itupa msingi mzuri sasa. Ndio maana kutata sasa hivi makongamano tunayofanya sasa hivi ni mazuri, lakini viongozi atakao kuja baadaye baada ya miaka 5 wanaweza kuwa mazuri zaidi. Kama nilivyosema kwamba Mungu anatubariki utukufu kwenda utukufu.
Asante. Mara ya mwisho marehemu mchungaji Jonas Mkoba alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya elimu na pia alikuwa ni mkuu wa chuo cha CBC pale Central Bible College. Hii kupanda kutoka C kwenda, mimi na mimi nilikuwa napanda. Hii kwetu au kwenu nyewe viongozi, kuna jambo la kujifunza?
Ya kwetu sisi japo kibinadamu ilitupa shida alipochukuliwa, lakini kwetu pia ilikuwa ni fahari kwamba mkurugenzi wetu ameonekana ni mtendakazi mzuri, kwa amepewa majukumu makubwa zaidi, kwa sababu kwa mkurugenzi wa elimu ni nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni fahari, na mara nyingi Baba Askofu amekuwa kwenye kuchukua kwenye CS wakurugenzi wengi, kumekuwa maaskofu wengine waangalizi ambao wamekuwa wakurugenzi wa CS. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya fahari kwa idara kwamba sasa mkurugenzi wetu mkuu amefanya kazi nzuri, Baba Askofu mkuu amemwona na amempangia jukumu lingine, na hata kule alifanya vizuri zaidi.
Mkurugenzi, mwishoni kabisa, Mungu anapoamua kumchukua mtu wake kama huyo ambaye alikuwa ni jembe sana, wewe kwako kama mkurugenzi una kitu gani haswa wakati wote unakuwa unajifunza nini?
Okay, jambo la kujifunza hapa ni kuwa tayari kwamba duniani sisi ni wapitaji, hatujui siku wala saa, na Mungu anaweza kachukua mtu yeyote. Inawezekana mkamtegemea sana, alikuwa ni mtu mkubwa na Mungu alimtumia kwa miujiza, kwa ishara na maajabu, na bado ukifika wakati wake Mungu anamchukua. Kwa hiyo kikubwa tu ni kujiandaa, tusijisahau na mambo ya dunia. Dunia inapita na mambo yake, ipo siku tutaondoka duniani. Lini na wakati gani, hiyo ni siri ya Mungu. Amina.
Huyu alikuwa mkurugenzi wa idara ya CS Jimbo la Mashariki Kati Kusini chini ya Baba Askofu Lawrence Kameta, Dr. Lawrence Kameta, na amezungumza kwa ufupi sana kwa namna ambavyo yeye amemfahamu marehemu mchungaji Jonas Petro Mkoba na amezungumza, naamini umemwelewa vizuri sana. Katika mazungumzo yake utagundua kwamba marehemu Mkoba amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana kwenye idara yetu kwa mwaka mmoja tu, lakini vitu vimetokea, mambo makubwa yameonekana. Lakini kwa namna mkurugenzi alikuwa anamuelezea, utakuja kugundua kwamba namna gani alikuwa ana maono, alikuwa na uwezo wa kuona mbali, vijana kuwainua kiuchumi. Yes, yako mambo mengi. Ni kuombe usitoke kwenye chaneli yako hii ya CS Online TV. Nitakuwa nakuletea wakurugenzi mbalimbali nao wanasemaje kwa habari ya msiba huu mzito ambao umelipata kanisa letu, na sisi kama idara tuna jambo la kumkumbuka.